Tumeshuhudia mechi nzuri ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports Club mabingwa watetezi na vinara wa VPL wakicheza na Biashara United Mara. Mabao matatu ya Simba, ushindi mzuri sana, wanafikisha alama 62 kileleni mwa msimamo wa VPL dhidi ya moja la Biashara United Mara ambayo imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Leo imekwama uwanja wa Taifa ikikubali mabao 3-1. Kiwango kizuri cha Luis Jose Miquissone, moja kati ya maingizo mapya ya Simba, kiwango chake kimefurahisha watu wengi sana. Nami naunga mkono, ukiangalia bao ambalo amefunga, pasi kisu, pasi ya mwisho ya maana sana ikipigwa na kiungo Jonas Gerard Mkude, inamkuta Miquissone ambaye anapiga shuti kali, shuti ambalo goalkeeper asithubutu kufuata, manake ni mtihani ukidaka shuti kama lile. Lakini mimi nasema Miquissone ni mchezaji mzuri. Kwanza ni mchezaji ambaye anacheza direct football, ni mtu ambaye anacheza moja kwa moja, hana mambo mengi, ana upeo mkubwa wa kufikiria na anaamua vizuri sana. Anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga na ni kiungo mshambuliaji wa maana sana Simba kumsajili. Kwa hiyo credit kwa Simba kwa kumpata mchezaji wa kiwango chake, anaweza kuwasaidia sana kama wataenda ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana akifanikiwa kuchukua ubingwa wa VPL itakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kwenye mechi ambazo zimesalia za VPL amekuwa na muunganiko mzuri, unashangaa kwa muda mfupi amekop na kikosi cha Simba. Kahata anacheza vizuri sana, yeye mwenyewe Miquissone anacheza vizuri sana, Chama anacheza vizuri sana, watatu wakiwa nyuma washambuliaji wawili Meddie Kagere na John Bocco. Hakika amekuwa ni wapishi wazuri, lakini pia ni wachezaji ambao wanafunga. Tumeona leo Kahata pia amefunga goli zuri ambayo alitoa pasi mwenyewe akaiomba na akaiachia na akafunga goli ambalo pressing yake hakika ametumia akili nzuri sana. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa wachezaji hawa wa Simba. Meddie Kagere naye amefunga goli lake la 14 msimu huu, ni mwendelezo mzuri na ndo top scorer wa VPL, lakini pia anatetea kiatu chake cha dhahabu. Kwa hiyo ni pasi nyingine ya Miquissone, unaweza ukaona alipiga mpira ambao ulikuwa unakwenda golini, ikawa ni kazi nyepesi sana. Angalia striker wote wamefika na Kagere akagusa tu mpira ambao ukavuka goal line. Imekuwa jambo zuri sana kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo wamekuwa na msimu mzuri unaweza kusema, na wanacheza vizuri sana. Ukiachana na kabumbu bwana, leo mchana niliposti video moja kali sana ya bwana Kabombe akikata mauno, mibuno ile ameweka chupa, au sio bwana, kwenye mgongo wake, watu moyo. Sasa leo kuna mshikaji wangu yuko zake London pale, akasema bwana, kama vipi bwana Pascal Kabombe aje apige show, apige show na watu waburudike. Kaambia baso hakuna noma, show atapiga kama kawaida, nitamleta huko na nimeshaanza mchakato wa kumkatia tiketi ya ndege kupitia Aviasales, watu wa hakika sana, na ataenda pale bwana London apate raha. Na uzuri ukikata tiketi ukitaka kusafiri kwenda nje au hapa hapa Tanzania, gharama yake ni nafuu sana. Watafute wale Aviasales kupitia tovuti yao ya www.aviasales.co.tz. Chagua kwa kwenda na ndege yako na bei yake itakuwa ni burudani. Kabombe itapeleka London akafanye vitu vyake vya kukata mauno mibuno chiki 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 chiki.
Tunamshukuru Mungu kwanza tumeweza kupata ushindi, tumeweza mchezo wetu salama. Niwapongeze wachezaji wenzangu, wameweza kujitolea kucheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza, sana sana kipindi cha pili tumecheza mchezo mzuri na tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunachana mchezo huu, tuna mchezo FA, tunajipanga kwa mchezo FA ili tuweze kushinda, ili tuweze kusogea huko pia.
Ulipotoka majeruhi, performance yako imekuwa bora kabisa. Je, ni kitu gani ambacho ulikifanya ili kuongeza performance kwa performance?
Namshukuru Mungu pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kunipa support nzuri. Naendelea kupambana, tunacheza sana kitimu, naamini ndio siri ya mafanikio kwangu pia.
Kuna kitu gani cha kuzungumza kuhusu mchezaji wenu mpya Luis Miquissone na vitu anavyofanya uwanjani?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji kijana bado anaonekana ana energy kubwa, naamini anatusaidia na atatusaidia zaidi kwa siku zijazo na kwa msimu huu na misimu inayokuja pia.
Wewe kama mkongwe wa soka unamuona hapo baadaye Luis Miquissone?
Mchezaji mzuri, naamini kwa jitihada zake ataweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ajitahidi na Mungu Tunamwombea kwa Mungu aweze kufanikiwa zaidi. Unajua timu mpira ni mchezo wa timu nzima. Naamini timu yetu inacheza sana kitimu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia pointi tatu, hatuangalii nani kafunga. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kuonyesha jitihada na naomba tuendelee na jitihada hizi mpaka tumalize msimu.
Sasa mnaenda kucheza dhidi ya Stand United ambapo wanawasumbua.
Maliza maswali. Ehe.
Sasa mnaenda kanda ya Ziwa kucheza na Stand United. Hali ya kikosi na timu hiyo iko vipi?
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Stendi hatujaona kwa sasa hivi, lakini tunaamini ni timu nzuri ilikuwepo kwenye ligi kuu. Watakuwepo na labda mabadiliko ya wachezaji, lakini sisi ni timu kubwa. Tunaheshimu Stendi, tunaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo huo.
Simba tunaua, tunazidi kuua, hamna mtu atakayetoka salama. Tulisema tuko kwenye mapambano, mapambano yanaendelea, hamna atakayetoka salama. Kila atakayeingia tunachapa. Tulikwambia kila anayeingia tunachukua pointi tatu, tunahakikisha mpaka tunabeba kombe kama mpira pesa. Simba!
Kilichobakia mimi namtaka Yanga tu, hamna mtu mwingine anaosumbua mbele yangu. Yanga nataka nikamilishe tu ratiba yangu, nichukue ubingwa. Hamna anasumbua mbele yangu, hii imeshakamilika.
Kama kawaida baba, hii Simba chama kubwa. Naitwa Lege la Poli kutoka Dutumi Mlandizi, tawi la Mlandizi ngumu moja. Chama ya Simba inatisha sana. Leo wanaume tumecheza taifa.
Ngoja nikwambie kitu, ngojeni niwaambie kitu. Kesho yule anakaa. Yule si amezoea kutoa sare, kesho anakaa mapema mapema, hakuna sare kule kule, anakufa. Alafu sikilizeni, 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 sikilizeni. Yule Miquissone, yule Miquissone, timu nzima ya Yanga hamna kama yule, timu nzima ya Yanga hamna kama yule, yule Messi wa Bongo, yule Messi, yule Messi.
Yule Mbrazili. Oya, nasema hivi. Nasema hivi. Hii Simba sasa hivi inavyocheza. Hii Simba inacheza sasa hivi unaweza kusema ni Barcelona. Simba inapiga mpira. Tukutane tarehe 8. Mimi nakwambia hivi, tarehe 8 yule Luis lazima watoboe, lazima wakae.
Kwa jina naitwa Saidi Mbuzi. Kwa game ya leo nashukuru sana kwa sababu tumepata ushindi wa goli 3 na pointi 3. Kwa hiyo hapa nilipo Simba iko vizuri na makosa madogo madogo nadhani yote yamerekebishika hapa nilipo.
Yaani kijiji Mtwara yuko Dar es Salaam mwanangu, ana shida hatari mjomba. Wale
Twende twende, tunamkata twende.
wale ndugu zetu pale vyura, wale vyura wape salamu mjomba.
Unamkata
Lile neno lile wape salamu inarejea yenye wao. Shughuli inakuja. Diokanda Luis, mchuzi moto, ugali moto. Hiyo shida mjomba. Sawa?
Lakini wao wana Morrison unajua.
Yule mbana mipira mjomba, yule si mchekeshaji majukwaa. Yule mchekeshaji majukwaa brother.
Luis amweza yule.
Luis mtu mara 16 yule, mara 16 unaita nani? Huyu mtoto hatari mjomba, usione mfupi. Shida ile shida brother. Shida. Ogopa baba, akikukuna katoa vipele mjomba yule hatari. Kapiga mali huyo.
Kwa tarehe 8 itakuwaje?
Tarehe 8 brother, mimi naomba hata Yanga wasije wapenzi watu wakuja kupata shida hapa. Watu wache tu wenyewe turindime uwanja wote huu sisi. Kwanza game tukija sheka kauli mbiu yetu. Tuna shida tutoke kuifanya hapa. Watakuja kuiona hawapo, nao ndio wenyeji wetu.
Shida gani?
Tunajua siri yetu tunaweka chini ya carpet.
Sasa tuseme tu.
Brother, nikisema watakuja watashtuka.
Hata kunong'oneza.
Watashtuka kwa sababu wana tuseme waje tu. Haji Manara kasemaje? Tufunge mdomo, usiongee.
Amuongee kwa sababu raundi ya kwanza kutegemea kichwa kuta.
Eh bana, ile zari.
Zali mbili mbili mbili
Ile zari brother, ile zari game hii nakwambia.
zali goli mbili.
Sikiliza, chukua namba yangu ya simu game hii. Yanga tumemkosa. Njoo chukua shilingi 20,000 kwangu.
Ahadi hadi kubwa bwana.
Chukua namba yangu brother.
Ahadi hadi kubwa bwana.
Ndo nakwambia mimi.
20,000 ndogo sana ndugu yangu. Kupata kunogo.
Na kai hakuna kupata kidogo bro, njoo. Tukimkosa 20,000 mimi.
Goli ngapi?
Kuanzia 2 kwenda juu kama tulivyofanya hawa ndugu zenu hao. Walikuja ndugu zao Yanga, walikuja na mbwembwe hapo.
Ndugu zao nani?
Ngambia tulieni mjomba. Tatu. Tatu. Hapo alipitia kule, kona alopitia Azam unaika 4 huyo Azam mwenyewe. Hawa tatu. Yanga Plaza. Siri yetu mjomba, tukisema tunatangazia game yao kwa sababu wewe ni wenyeji.
Kwa maneno yote tukisa Luis.
Tulia. Mjomba Luis tu. Kuna mtu uko juu pale babu Diokanda. Umjui? Kuna shibabu mjomba.
Umepata bango ile? Hebu lisome kwa tuandika kwanza.
Kileno.
Kimeandikwaje?
Imeandikwa Ronaldo Luiz request experiment.
Maana yake?
Yaani maana yake hapa nilikuwa naomba jezi ya Luis.
Umeipata sasa?
Sijaipata kwa sababu hajatokea. Alipita ni pale walikuwa wamemgasigasi, kwa ina maana hajaliona bango. Lakini yeye mwenyewe hata ukimtafuta Mreno hapa, hata Ronaldo analisoma. Yaani hata nikimuonyesha Ronaldo nikatoa tu Luis nikaweka Ronaldo, jezi inakuja.
Kwa nini Luis si mchezaji mwingine, labda sio Mkude au Chama au Shibo?
Hao wachezaji wengine, ujue wachezaji wengine hawa tushakuwa nao. Kwa mfano mimi
Kevin.
Shanzoma. Kwa hiyo mchezaji huyu ni mpya na sisi yani kwa toka ameingia mpaka sasa hivi.
Angalie huyu. Yeye angalie kamera.
Toka ameingia mpaka sasa hivi. Jamaa anafanya kazi sana. Kwa mfano ukiangalia majirani zetu hao, sijui anayetembea juu ya mpira huyo. Ndugu yangu, sisi mtaani kwetu kuna jamaa anafunga kamba kutoka gorofa hili mpaka hili. Sasa ungemuona. Yaani gorofa hili mpaka hili. Ungemuona kutembea juu ya mpira umemshangaa. Ndio maana nikamwambia Yanga, mimi nikamwambia bwana kuna jamaa yupo mtaani kwetu tena anafunga kamba kutoka gorofa hili mpaka hili.
Sorry, Luis anamweza Morrison.
Morrison.
Yani ile tutu bene kwenye mpira yani.
Yaani Morrison. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukasema lakini mwenyewe moyoni mwako kajiangalia.
Kama lipi?
Morrison Simba akija Simba ana nafasi.
Kweli?
Achezi Simba.
Kweli?
Ana namba.
Achezi. Yaani ujue nikwambieje?
Kivipi?
Wewe mwenyewe ukiwa na mtoto wako kama hana akili lakini ukampeleka kwa watu ambao hawana akili zaidi yake, ataonekana na akili. Ili aonekane na akili umpeleke kwenye akili zaidi yake. Yule Simba achezi, yani hana namba.
Kwa unadharau uwezo wa Morrison au si?
Hapo nilikuwa naomba kingine.
Tumeshuhudia mechi nzuri ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club mabingwa watetezi na vinara wa VPL wakicheza na Biashara United Mara. Mabao matatu ya Simba, ushindi mzuri sana, wanafikisha alama 62 kileleni mwa msimamo wa VPL dhidi ya moja la Biashara United Mara ambayo imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Leo imekwama uwanja wa Taifa ikikubali mabao 3-1. Kiwango kizuri cha Luis Jose Miquissone, moja kati ya maingizo mapya ya Simba, kiwango chake kimefurahisha watu wengi sana. Nami naunga mkono, ukiangalia bao ambalo amefunga, pasi kisu, pasi ya mwisho ya maana sana ikipigwa na kiungo Jonas Gerard Mkude, inamkuta Miquissone ambaye anapiga shuti kali, shuti ambalo goalkeeper asithubutu kufuata, manake ni mtihani ukidaka shuti kama lile. Lakini mimi nasema Miquissone ni mchezaji mzuri. Kwanza ni mchezaji ambaye anacheza direct football, ni mtu ambaye anacheza moja kwa moja, hana mambo mengi, ana upeo mkubwa wa kufikiria na anaamua vizuri sana. Anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga na ni kiungo mshambuliaji wa maana sana Simba kumsajili. Kwa hiyo credit kwa Simba kwa kumpata mchezaji wa kiwango chake, anaweza kuwasaidia sana kama wataenda ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana akifanikiwa kuchukua ubingwa wa VPL itakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kwenye mechi ambazo zimesalia za VPL amekuwa na muunganiko mzuri, unashangaa kwa muda mfupi amekop na kikosi cha Simba. Kahata anacheza vizuri sana, yeye mwenyewe Miquissone anacheza vizuri sana, Chama anacheza vizuri sana, watatu wakiwa nyuma washambuliaji wawili Meddie Kagere na John Bocco. Hakika amekuwa ni wapishi wazuri, lakini pia ni wachezaji ambao wanafunga. Tumeona leo Kahata pia amefunga goli zuri ambalo alitoa pasi mwenyewe akaiomba na akaiachia na akafunga goli ambalo pressing yake hakika ametumia akili nzuri sana. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa wachezaji hawa wa Simba. Meddie Kagere naye amefunga goli lake la 14 msimu huu, ni mwendelezo mzuri na ndo top scorer wa VPL, lakini pia anatetea kiatu chake cha dhahabu. Kwa hiyo ni pasi nyingine ya Miquissone, unaweza ukaona alipiga mpira ambao ulikuwa unakwenda golini, ikawa ni kazi nyepesi sana. Angalia striker wote wamefika na Kagere akagusa tu mpira ambao ukavuka goal line. Ilikuwa jambo zuri sana kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo wamekuwa na msimu mzuri unaweza ukasema, na wanacheza vizuri sana. Ukiachana na kabumbu bwana, leo mchana niliposti video moja kali sana ya bwana Kabomba akikata mauno, mibuno ile ameweka chupa, au sio bwana, kwenye mgongo wake, watu woyo. Sasa leo kuna mshikaji wangu yuko zake London pale, akasema bwana, kama vipi bwana Pascal Kabombe aje apige show, apige show na watu waburudike. Kaambia baso hakuna noma, show atapiga kama kawaida, nitamleta huko, na nimeshaanza mchakato wa kumkatia tiketi ya ndege kupitia Avia Sales, watu wa hakika sana, na ataenda pale bwana London apate raha. Na uzuri ukikata tiketi ukitaka kusafiri kwenda nje au hapa hapa Tanzania, Gharama yake ni nafuu sana. Watafute wale Aviasales kupitia tovuti yao ya www.aviasales.co.tz. Chagua kwa kwenda na ndege yako na bei yake itakuwa ni burudani. Kabombe itapeleka London akafanye vitu vyake vya kukata mabudo mibudo chiki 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 chiki.